Gei, KTN.
Mamlaka huru ya usimamizi wa utendakazi wa polisi IPOA imesikitishwa na ukiukaji wa haki za kijinsia za wanawake na wasichana katika vituo vya polisi. Akizungumza katika mkutano ulioandaliwa na mtandao wa maendeleo na mawasiliano ya wanawake wa Afrika Femnet, naibu mwenyekiti wa IPOA Anne Wanjiku Mwangi ameelezea kughadhabishwa kwa tume hiyo kwa kupokea malalamishi ya udhalilishaji wa wanawake na wasichana katika vituo vya polisi humu nchini. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Femnet Memory Kashambwa amesema Afrika inaongoza kwa migogoro na ukiukaji wa haki za uzazi na kimapenzi, hivyo kuelezea haja ya kubuniwa mwongozo wa haki za kijinsia na afya ya uzazi ambao utaweka mwanga kuhusu sera na utekelezaji.
We were able to pick up some defilement and sexual offenses cases that have happened to the women, some when in detention and others within the community, but the acts are committed by police officers. But one case where a police officer was convicted in specific, it happened in the police cells. So a young girl came with the mother, they were both detained, but because the child could not stay in the mom's cell, she was given somewhere else to stay, and she was defiled while in that area.
1 in every 3 women worldwide experiences violence in the space of a lifetime. It's actually underreported because going into a place where you know you may actually be violated, you may actually be victimized, is something that we have been pushing for, to say the police should actually even have victim-friendly places, victim-friendly reporting places.
Wazazi.